Tuendelea na ibada yetu kuu leo siku ya Jumapili tarehe 28 Julai 2019. Somo la kichwa cha leo au kichwa cha leo, somo la leo kichwa chake ni hiki hapa. Kichwa cha leo ni hiki hapa, anasema: je, ni wakati gani milango ya rehema ya wokovu hufungwa? Je, ni wakati gani milango ya rehema ya wokovu hufungwa? Nitaanza na nitasoma ngoja niimbe. Nitaimba wimbo namba 121. Beti ya mwisho ya 5 inasema hivi. Anasema: hima nawe tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Ni rahisi kuimba lakini hatujui kwamba kweli ndo maisha ya halisi. Tunakuwa tunaimba uongo au tunaimba ukweli? Hakuna anayechukua muda kufikiria hili. Biblia imesema hizi habari kwamba kuna wakati lango linafungwa. Na anasema tuingie, lango halijafungwa. Hatutaingia na sadaka zetu, hatutaingia na kitu chochote, tutaingia na kitu rahisi sana. Muamini Yesu Kristo moyoni, kiri kwa kinywa chako na wewe utafunguliwa milango ya mbinguni. Hicho ndicho kitakachowashinda watu dunia kwenda nacho mbinguni. Hicho tu. Hicho tu. Tusome tuanze. Kwa hiyo tumeshaona utangulizi wa somo linasema, je, ni wakati gani milango ya rehema ya wokovu inafungwa? Yaani wakati gani huu wimbo unatimia? Twende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 13 mstari ule wa 24 tutasoma. Luka 13 tuanzia 24, Biblia inasema hivi: jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, "E Bwana, tufungulie," yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikuwa na kunywa mbele zako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Tunaona kwamba habari za kufungwa kwa milango zinasema na Biblia. Na naomba somo kama hili lisiwe la kutuhukumu. Hapana. Somo hili ni la kututia moyo. Kwa sababu kwanza Mungu anatukumbusha mapema. Pili, anatupa kitu rahisi sana. Wala hajasema kwamba naomba unajua kuna mtu mmoja tu kwenye Biblia, mtu anasema nenda ukauze vyote ulivyo unifuate. Anasema tubaki na vile vitu vyetu. Tubaki na maisha yetu, lakini yeye tumfanye Yesu Kristo kuwa mwokozi wetu. Basi watu kinachowapa shida wanataka wajiokoe wenyewe. Nataka nitende matendo mazuri, nitubu dhambi zangu zote. Ukishazitubu wakati unazitubu unafanya na nyingine na kesho unakuja tena. Anasema si kwa matendo yetu ya haki tumeokolewa, bali kwa neema ya Mungu, ni katika kuliamini jina la Yesu Kristo na kulikiri. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wakati milango inafungwa haifungwi. Milango inafungwa. Sasa ni vizuri tujue milango imefungwa wakati gani na katika mazingira gani na namna gani tuhakikishe kwamba haifungwi kabla hatujaingia. Wimbo tulioanza nao anasema hima nasi tuingie kabla lango halijafungwa. Mungu ni mwenye rehema. Na ni kwa watu wote. Wawe ni Wakristo, mtu mwingine anampelekea anasema sisi sio Wakristo.
Mungu anasema ni mwokozi wa wote, wa ulimwengu wote. Tusome, Mungu anataka watu wote waingie. Ambao hawataingia ni wenyewe, lakini nia ya Mungu ni ipi? Tusome katika kitabu cha Petro wa pili. Leo tuna maandiko mengi. Kwa hiyo tukitaka kutoka mapema tufungue haraka. Kwa hiyo nitakuwa nasema mara moja nafungua, nikifika pale ninasoma. Petro wa pili mlango ule wa 3 mstari ule wa Petro wa pili 3 tusome 9. Anasema hivi. Petro wa pili 3:9 Biblia inasema hivi. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu anapenda watu wapotee au wasipotee? Okay, kulingana na Yesu, watu wanaopotea na watu wanaoingia kwenye uzima wa milele, wapi ni wengi? Wanaopotea ndio wengi, si ndio? Lakini Mungu anataka wote waingie. Kwa hiyo mwenye kosa atakuwa ni nani? Ni Mungu au ni wanadamu? Wanadamu. Na je, Mungu kawaambia waingie kwa gharama kubwa sana? Hapana, kawaambia kitu kidogo. Liamini jina la Yesu Kristo moyoni. Na kukiri kwa kinywa umeokoka. Lakini ukimwamini Yesu usiamini vitu vingine. Utakwambia mimi naamini Yesu, naamini na Buddha, naamini na Maria, naamini na Papa, naamini na mchungaji wangu sijui mtume mkuu Jodevi, mchungaji wa Bwana. Hapana, muamini Yesu Kristo peke yake. Anasema sisi wote ni ndugu mbele ya Yesu Kristo. Wote tuna thamani sawa mbele ya Mungu. Tofauti yetu ni kazi tunazozifanya mbele ya Mungu. Muamini Yesu Kristo peke yake. Ukiwa na kaimani kadogo ambako hata hakaonekani kwa macho, kaweka katika Yesu Kristo basi. Atakakuza. Mitume wa Yesu anasema Bwana tuongezee imani. Akasema inaonekana hata naongeza kitu gani? Hamna hata mlio nayo. Ni ndogo sana. Sema mngekuwa nayo size ya chembe ya haradali tu, mngehamisha milima. Na mitume walikuwa watu wakubwa sana. Lakini walichotakiwa kufanya ni mitume Petro alikuwa umwambie kitu kingine nje ya Yesu Kristo. Anasema Bwana twende kwa nani? Anasema wewe ndio mwenye maneno ya uzima, hatuna mwingine. Kulikuwa na Mafarisayo wazuri eti wataalamu wa mambo, lakini Petro akasema hapana, ni wewe Yesu Kristo. Ndicho Mungu anachotaka basi. Basi. Kwa hiyo mtu atakayeshindwa kuingia kwa kweli hatashindwa kwa sababu ya ugumu wowote. Hatashindwa kwa sababu ya kitu chochote kigumu. Mungu atupa wokovu ulio rahisi kweli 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 kweli. Ni sawa na kunywa maji kwenye glasi. Anasema mwenye kiu aje anywe. Kunywa maji ni kazi ngumu sana. Hata mgonjwa anakunywa maji. Hajasema hata kula kimsingi. Kuna chakula unaweza kuona unauma ukashindwa kula, lakini maji naye. Sio kwa matendo mazuri eti. Ni kwa matendo mazuri mimi nisingeweza kuitegemea mbingu hapa. Natenda dhambi. Lakini kila dhambi tunayoitenda Mungu anaipiga. Na kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Kwa hiyo tukitaka kuwekeza katika dhambi tujiandae kuwa tayari kupigwa na kukosa baraka za Mungu. Mungu anasema hasikilizi maombi ya wenye dhambi. Bwana tunakuomba. Bwana tunakuomba. Ana michepuko sita. Bwana tunakuomba. Amevaa kama kahaba. Bwana tunakuomba, tunalala mpaka asubuhi. Mungu anasema hasikilizi maombi ya wenye dhambi. Ndio anachosema Biblia. Hasa dhambi za makusudi. Dhambi za makusudi. Dhambi za mauti. Zinaitwa. Anasema iko dhambi ya mauti na iko dhambi isiyo mauti. Kwa mfano, nikiwa mzembe nikachelewa kufika kanisani mara moja siku moja, ikawa sio tabia yangu. Yaani siku tu ni dhambi, lakini Mungu hawezi kumzuia kunipa. Je, kwa kosa hilo naweza nikiwa sina Yesu Kristo itanizuia kwenda mbinguni? Ndio. Kwa sababu hakuna dhambi hata moja itakayoruhusiwa kupenya kwenda mbinguni. Lakini kwa habari ya adhabu Mungu anaweza asikupige wala asifanye nini, akakupa tu mazingira ili kusudi kesho na keshokutwa uamke mapema uende kanisani. Na anaweza asikatae kusikiza maombi yako. Japo hayatalingana na ya mtu ambaye amejihimu akafanya kazi ya Mungu kwa kama ambavyo angejifanyia yeye mwenyewe.
Unajua mtu anapokuwa anafanya kitu chake, ala la la la. Mbona anakifanya vizuri? Ukitaka Mungu akubariki, fanya vitu vyake kama unavyofanya vya kwako. Mtu haendi hawezi kaenda kulala labda wachache labda watoto. Atakumbuka uoshe mwili wake anaufanyia na nini, hakisha amekula chakula, akumbuke ana maji anywe na nini, balance diet. Fanya hivyo hivyo kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anania watu wote wote waokolewe. Twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2, rudi kushoto kwako kwa Biblia yako. Timotheo wa kwanza 2:4-3 anasema hivi. Timotheo wa kwanza mlango ule wa pili mstari wa tuanzie wa 3 na wa 4 anasema hivi. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe. Kwa hiyo kwa habari ya makusudi Mungu anapenda watu wote waokolewe. Tuende katika kitabu cha Yohana 3:16. Mtoto ametusomea leo. Yohana 3:16 ndio mstari maarufu kuliko yote kwenye Biblia. Na ukiwa Mkristo huijui Yohana 3:16 na kuomba sasa ukitoka hapa usome na uweke kichwani, ni vizuri kujifunza kuwa na maandiko ya Mungu. Biblia inasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu. Sasa kama Yohana 3:16 hajaingia na maana kwa kweli Ukristo wetu unatia shaka kiasi. Hata Yohana 3:16. Yohana 3:16 Biblia inasema hivi. Yohana 3:16 Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa ulimwengu, hajasema baadhi ya watu. Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu ametoa mwanae ili kila aaminie. Au tuseme tubadilishe ili kila atendaye mazuri matendo yake mazuri anaenda mbinguni. Hapana, kila amwaminie Yesu Kristo. Hatusikii kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa Bikira Maria ili kusudi kila muombaye mara 50 kwa siku aokolewe. Hakuna. Kwa maana jinsi hii Mungu alitoa rozari, haipo kwenye Biblia. Kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa Yesu Kristo ili kusudi amwaminie kila, yani maana yake ni kila ni mtu yoyote aliyeamua kufanya hivyo. Ayo aliyepata ile nafasi, na watu wote Mungu ametupa nafasi. Tusome hapo hapo tusonge mbele, tulikuwa mstari wa 16, turuke twende mstari wa 19. Hapo hapo. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mungu anasema kwamba kitu kilichokuja duniani ni nini? Ni nuru, si ndio? Watu walipenda nini? Walipenda nuru, walipenda giza. Tusiwe hao. Sisi kwa sababu tunaisikia sauti ya Mungu. Tujihimu kidogo, tujiongezee nguvu. Siku hizi wanasema kujiongeza, tujiongeze ili kusudi sisi tuipende nuru. Nuru ni Yesu Kristo na neno lake. Kwa hiyo anasema hawa watu walio Mungu amesema kuna nuru, kuna giza, watu wakachagua wakaipenda giza. Je, wakifungua milango watalalamika? Ni wenyewe waliochagua giza. Unajua wakati mwingine Mungu akopesha. Anasema ana kwa ana, anasema ni ninyi wenyewe. Kosa la wahubiri wakiona hapa anasema watu watanielewaje sasa? Mimi haya mambo nimeyasoma hapa kwa kweli. Sina neno nililolisoma mwenyewe. Nilolitunga hapana. Nimesoma. Anasema kuna nuru, kuna giza, watu wameamua wakaipenda giza. Leo hii watu wanapenda giza. Wanapenda matendo ya giza. Mstari Yohana hii turudi kushoto zaidi, Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11. Mtoto wana tusomee mstari pia. Nafikiri ni ima. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Alikuja kwa Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea. Alikuja, actually ngoja nisome kwenye King James. Hii ni ile mistari iliyokosewa. Ikishahusisha Yesu tu wanaipotosha. Naomba nitafute kwenye King James, sikuwa nimejipanga kwa hilo lakini niangalie kwenye King James. Tusawa iko hapa. Yohana mlango wa kwanza mstari kama iko sawa sawa lakini lazima anasema Yohana mlango wa kwanza 11 anasema he came unto his own and his own received him not. Sio kweli wameandika sivyo. Anasema he came unto his own. Alikuja kwa walio wake. Alikuja kwa Wayahudi. Akaja kwa dunia, watu wake tumeumba na Mungu, wote tunaamini hivyo. Lakini hatukuumbwa na shetani. Watu wakamchagua shetani ambaye hakuwaumba. Watu wameumba na shetani, wameumba na Mungu. Je, watu walio wengi wanatenda matendo ya Mungu, wanatenda ya shetani? Ya shetani. Kwa anasema yeye alikuja kwa watu wake. Lakini walio wake hawakumpokea. Anaendelea mstari wa 12 muhimu zaidi anasema bali wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na mtu akishakuwa mwana wa Mungu hawezi akawa mwana wa shetani tena. Kwa hiyo unaweza kusema sasa mbona hatujaongelea habari za milango? Tunaonyesha kwamba Mungu amefungua milango wazi na haina gharama kuingia na sio migumu, sio nini, ni watu tu kuingia kwa uchaguzi wao, na amewapa nuru akawapa giza vile vile, akasema chagueni, wakachagua giza. Lakini sio mimi na wewe. Na sisi nataka tutoke hapa haya mambo tukawasikizishe wengine. Hata waliokuwa wameamua kuchagua giza tuwakumbushe uzuri wa nuru, wanaweza wanageuka wanatoka. Twende Mathayo 27:25 Biblia inasema hivi. Mathayo 27:25. Kitabu cha Injili ya Mathayo mlango wa 27 mstari wa 25 Biblia inasema Mathayo 27:25 Biblia inasema watu wote wakajibu wakasema damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hapo ni katika kumpokea Yesu na kumkataa. Wakati anasulubishwa, watu walisemaje? Walichagua wenyewe. Wakasema tunataka hii damu ya Yesu Kristo. Katika hukumu, sio katika ukombozi. Iwe juu yetu sisi. Na wakaona haitoshi kujilaani peke yetu. Ngoja tuwaone watoto wetu. Na watoto wetu waingie humo. Alafu mtu anapotea anataka kusema Mungu amenikataa. Mungu hapana, Mungu anatupenda. Anasema anataka watu wote wafikirie wokovu. Lakini watu wanajilaani, watu wanachakua giza. Lakini sisi tusiwe hivyo. Mungu ametupa kibali. Tuanguke, tutaanguka na Mungu wetu. Tusimame, tusimame na Mungu wetu. Tukidanganywa na dunia, tutamsikiliza Mungu zaidi. Tusome Warumi 10:9 Biblia inasema Warumi, twende kulia zaidi kwa Biblia, tuko kwenye Mathayo pale, sasa twende mbele zaidi baada ya Matendo ya Mitume pale kuna Warumi mlango wa 10 ni mstari maarufu sana kwenye kitabu cha Warumi. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Hapa kuna kazi ngumu ya kufanya ili kusudi lango lisifungwe tukiwa nje. Mungu katoa kazi ngumu ya kuokoka hapa? Hapana. Wewe watakaofungiwa nje watafungiwa wenyewe kwa makusudi yao. Wamechagua nuru, wameingiza badala ya nuru, wametaka walaaniwe na watoto wao walaaniwe vile vile. Kuna watu wengine mpaka leo wanalaani mpaka watoto wao. Unataka kumpa mtoto injili anasema njoo, anamnyang'anya. Anajua amepotea lakini na mtoto hataki asikie. Anamlaani na mtoto.
Unahubiri hapa unasikia mtu anakuambia haya mambo anayohubiri ni ya uongo. Hem nenda uyaache kabisa usio unaenda kuhubiriwa hicho. Anajirani anamlaani mtoto wake. Basi tuangalie kuna nyakati saba ambazo milango inafungwa. Tumeona kwamba lango linafungwa. Naomba umshike mtoto kidogo awe makini. Tunaona milango saba milango ya Mungu inafunguliwa na kuna namna tofauti ambapo ile milango inaweza kufungwa, na lazima tuwe makini inafungwa wakati gani na milango ipi. Tushaiona hata katika wimbo tumeona huku mwenye nyumba atakapofunga milango ni wakati gani. Twende hatua ya kwanza kabisa, mlango wa kwanza unaofungwa unaowahusu watu wote. Inategemea sasa uko wapi. Umeshaingia au hujaingia. Lakini mlango wa kwanza mkubwa unaohusu watu wote hufungwa mtu anapokufa katika mwili. Anapofariki, mwili unapokufa mlango ule unafungwa. Sasa inategemea unafungwa ukiwa nje wewe au ukiwa ndani. Kwa hiyo kama mtu yuko nje hajaingia, hawezi kaingia kwa sababu mtu anakuwa ameshakufa. Kwa hiyo mtu akifa mlango umefungwa. Hem tusome katika kitabu cha Ibrania mlango ule wa 9 mstari wa 27 Biblia inasema hivi, Ibrania 9 mstari wa 27 Biblia inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo mtu akifa tu kinachofuata ni hukumu. Hakuna muda tena wa kuweza kufungua mlango au kubembelezana, haipo. Kwa kuna imani na ipo mpaka leo kwenye baadhi ya makanisa, hasa kanisa la Katoliki. Watu walikuwa wananunua inaitwa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa simony. Simony ni mtu anaenda analipa pesa makanisani, analipa vitu fulani ili kusudi ndugu zake sijui walio sehemu fulani, sijui waliko purgatory, sijui vitu gani, watoke kule wapelekwe mbinguni. Ni fundisho la uongo. Biblia imesema baada ya kufa kinachofuata ni nini? Hukumu. Basi hakuna kusubiriana. Kwa hiyo mlango unafungwa mtu anapokufa. Ukiwa umeingia basi unakuta tayari uko katika uzima wa milele. Tusome kutoka katika kitabu cha Luka mstari ule wa mlango wa 16, Luka 16, Biblia inasema mstari wa 24, Luka 16:24, naenda haraka kwa sababu leo tuna maandiko mengi sana. Luka 16:24 Biblia inasema hivi: Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Huyu ni mtu ambaye mlango ulifungwa wa kwenda mbinguni akiwa hajaingia akafa. Alipokufa dunia haijaisha. Kwa sababu baadaye unaona kwamba tayari ameshahukumiwa huko kwenye moto. Kwa sababu baadaye alivyo Ibrahimu sikuta ni kisa kirefu. Lakini Ibrahimu akasema haiwezekani, hapa katikati hakuna nafasi, hakuna mawasiliano. Wa motoni wako motoni, wa mbinguni wako mbinguni. Paulo anasema mimi nafurahi katika Wakorintho wa pili 5:8 pale. Anasema ninafurahi nitoke katika mwili niende nikaishi na Yesu Kristo. Kama ukitoka katika mwili unaenda katika Kristo kama umeokoka. Na kuokoka ni kwa watu walio hai. Kwa hiyo baada ya Ibrahimu kumwambia, anamwambia haiwezekani, basi anasema naomba basi unisaidie umtume aende akamwambia ndugu zangu bado wako duniani wasije na wenyewe wakakutwa na haya mambo. Bado Bwana akahuruma fulani. Akasema wanao manabii, wanao kina Musa, wanao kina nani. Unaona kwamba haya mambo yanatokea zamani sana. Huyu mtu tayari yuko kwenye moto, hakuna ya kusema kwamba anasubiri sijui siku ya mwisho hapo katikati kuna hapana, anasema tayari ameshaingia katika moto. Anasema yuko anaunguzwa na moto. Huku nasema baada ya kufa ni hukumu, mlango umefungwa. Hebu tusome katika kitabu cha Mhubiri Mlango ule wa 5. Na Mhubiri tusome Mhubiri 9 samahani. Mhubiri 9. Mstari ule wa 5 Biblia inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Mtu akiwa hai anakuwa anajua. Na ukiwa unajua kama utakufa, maana yake unatakiwa ujiandae. Uokoke. Ufungue mlango mapema. Anaendelea, lakini wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mtu akisha kufa hana uwezo wa kufanya kitu kingine chochote. Anasema hawana ijara, hawana shughuli, hawana malipo, hawana activities, hawana shughuli. Na kumbukumbu lao limesahaulika, moja kwa moja limeondoka. Kwa hiyo baada ya kufa hakuna kitu kinaweza kubadilika. Huku tumesema kwamba moja kwa moja ni hukumu. Mlango unakuwa umefungwa. Sasa unasema kwamba mbona kama inatisha? Haitishi kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini rohoni umeokoka, umetoka. Yaani kazi rahisi ni kufanya, ni kitu cha kufanya chini ya dakika moja. Lakini lazima uhubiriwe, lazima usikie, lazima ujue kwamba unahukumiwa kwa lipi. Wote ni wadhambi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na sio kwa matendo yao, hatuokolewi kwa matendo, tuokolewa katika neema ya Yesu Kristo kwa kulikiri jina lake na kuamini. Ni tendo la muda mfupi, halichukui dakika 5. Basi. Kwa hiyo atakayelikosa kakosa kwa sababu zake na kwa kuchagua kwake, kuchagua giza badala ya nuru. Biblia inasema haya mahubiri yako wazi kiasi kwamba hata mtoto mdogo anaelewa. Yaani huwezi ukawa na tashwishi kwamba labda kuna kauongo, labda kuna kitu sina wakati. Hapana, kiko wazi kabisa. Kama kitu kilichoandikwa kwenye karatasi nyeupe. Wazi. Msome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Mlango wa 20, Ufunuo na milango 22, ile ule wa miwili kutoka mwisho. Ufunuo 20, Biblia inasema mstari wa 12, Biblia inasema hivi: nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Hawa watu wanahukumiwa kwa wamekufa. Hawana muda hata, yani mtu akishaondoka hawezi akapewa nafasi ya kurudi tena. Yaani baada ya kufa analetwa kwenye hukumu akiwa amekufa vile vile. Na anachukuliwa kutoka katika moto. Yaani tayari alikuwa katika, ni kama dunia ndicho inachofanya. Ni kama mtu anaenda na kufanya kosa labda mauaji. Kabla hajahukumiwa anakuwa yuko gerezani na anaishi kabisa maeneo yale yale ya gereza kama mfungwa mwingine. Ila anakuwa yuko wanaita nini? Wanaita lock up. Anakuwa hajahukumiwa. Lakini yuko sehemu moja na waliohukumiwa. Na wanakuwa pamoja kabisa. Sasa siku ya hukumu analetwa, anahukumiwa, anarudishwa pale pale. Yaani huyu Biblia inasema atakuwa amekufa, atatolewa katika moto kama huyu tajiri tuliyemuona, ataenda atahukumiwa akiwa hivyo hivyo amekufa, afa anarudishwa pale pale. Kama ilivyo duniani. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu anasema ngoja sijui tukamuombee marehemu siku ya 40 na ngapi sijui marehemu Mungu amrehemu. Hamna. Mungu si mwanga wa milele umwangazie na nini inaitwaje wanasema mwanga wa milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Hivyo vitu ni kujidanganya. Na ni kumkufuru Mungu. Mungu anasema baada ya kufa ni hukumu. Wewe unasema si naomba unamwombea kitu gani? Utakifa huna cha kumwombea. Kumbukumbu lake limeondoka. Tusome wa Korinto. Korinto wa pili mlango wa 6. Ili fundisho ni gumu sana. Hili sio fundisho gumu. Ni gumu kwa mtu mwenye kiburi, ni gumu kwa mtu asiyetaka kumsikiliza Mungu. Ni jepesi kwa mtu ambaye anafungua tu masikio yake na kusikiliza Kiswahili na kumwamini Yesu Kristo aliyemuumba. Ni somo rahisi kabisa. Na ni somo jepesi kabisa kulielewa. Mlango wa 6 wa Korinto wa pili Biblia inasema mstari ule wa pili vile anasema kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Kuna siku moja ni ya wokovu. Amesema siku za wokovu. Sema siku ya wokovu. Sijui kila siku uokoke. Hatuokoke kila siku. Kila siku tunatembea na Mungu, tunatembea na Roho, lakini wokovu ulipatikana siku ya kwanza tulipozaliwa kwa kuamini jina la Yesu Kristo na kulikiri kwa kinywa. Anasema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia, tazama wakati uliokubalika ndio sasa ukiwa bado hai. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Mtu anakuambia ngoja subiri bwana. Nataka kwanza nikajifikirie, njoo wiki ijayo tena. Tuletee wiki ijayo leo acha. Mungu anasema ni sasa. Mtu anakuwa ameamua kujichagulia kaagiza kake. Nuru haitaki. Mungu anasema ni sasa. Ukimuuliza nguvu zako ziko wapi? Hii pumzi unayopumua umepewa na nani? Unaiona kwa macho? Hajui. Je, ingetokea kitu kikaziba, ungeanza ukapiga mguu ukakauka hapo hapo. Lakini unataka kujipangia ni lini utampokea Mungu aliyekuumba. Kwa anasema nimekuumba kwa makusudi yangu eti. Wewe unajipa njoo wiki ijayo. Subiri mimi bado kijana mdogo, nitaokoka uzeeni. Puzi. Puzi. Kabisa. Mungu anasema ni sasa. Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo 22. Turudi kushoto kwa Biblia yetu. Mathayo 22:31 Biblia inasema, kitabu cha Mathayo 22, Mathayo mlango wa 22 mstari ule tusome 31 na 32 Biblia inasema, anasema kwa habari, anasema mstari wa 31 anasema tena kwa habari ya kiyama ya wafu. Hiyo ndio siku ya hukumu hiyo. Hamjasoma neno lililonenwa na Mungu akisema mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu bali ni wa walio hai. Mungu anashughulika na watu walio hai. Wanaokoka wakiwa hai. Tumuombee marehemu siku sijui ngapi. Huu ni mwaka wa 20 tuendelee kumwombea. Puzi kabisa. Mungu anasema mimi ni Mungu wa walio hai. Sio Mungu waliokufa. Baada ya kufa ni hukumu. Mlango unafungwa. Mlango unafungwa. Kwa hiyo tunaona mlango wa kwanza unafungwa mwanadamu, mtu mzima aliye na umri wa kuamini, sio mtoto. Mtoto ana mlango wake. Jina lake bado limeandikwa katika kitabu cha uzima. Dhambi anatenda lakini Mungu amempa neema kama ambayo ametupa sisi, sio kwa matendo yetu. Mtoto anatenda dhambi vile. Anavunja vyombo. Lakini Mungu anampa neema. Hapo ni kwa mtu mzima. Mlango wa pili na mtu mwenye akili timamu ya kuweza kuamini. Kwa mfano mtu anazaliwa akiwa mgonjwa wa akili, hana uwezo wa kutambua hata mazingira yake, hata maana ya dhambi haijui. Huyo naye anahesabiwa sawa na mtoto mdogo. Akifa Mungu anampa mlango wa neema ya mtoto mdogo ambaye hana uwezo wa kuamini. Kwa sababu watu wanaenda mbinguni kama watoto wadogo. Actually Mungu akitupa neema ya wokovu anakuwa anaturudisha tuwe kama watoto wadogo. Kwa sababu tayari wana ule mlango wa neema ya wokovu. Haya, tuje mlango wa pili unaofungwa. Huu unafungwa mtu akiwa bado hai. Yaani ile inafungwa mtu amekufa. Huu wa pili unafungwa kwa baadhi ya watu, sio wengi. Ni kuongeza na kupunguza katika neno la Mungu. Mtu anapo kwenda akaingia katika Biblia akaanza kuiandika upya kwa kuibadilisha maana ili kusudi ifanane na neno. Yaani analitoa kwa neno la Mungu. Kwa mfano hii Biblia ya Kiswahili imeharibiwa. Maana sehemu nyingi watu wote walioshiriki kuiharibu hawawezi wakaokoka. Biblia inasema, tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Kwa hiyo kuchezea neno la Mungu kwa kuongeza na kupunguza.
Ufunuo tumesema twende 22 mwishoni kabisa pale. Mstari ule wa 18 na 19 Biblia anasema namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya nabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambayo habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Unaona kwamba mtu anamuondolea nafasi kwenye mti wa uzima ambao ndio wokovu, kwenda mbinguni anakosa. Na kabla ya kwenda kukosa mbinguni analetewa mapigo yaliyoandikwa humu, ile ghadhabu yote ya Mungu na kwenda kwenye jehanamu vote. Kwa hiyo huo ni mlango uliofungwa. Na hawa sio watu wa kawaida, sio Mkristo wa kawaida. Hawa ni viongozi wakuu wa madini. Ni Mafarisayo. Ndio sababu hawakuweza kuokoka wakati wa Yesu. Hem, tusome Mathayo 23. Tumalize hiyo hoja, hatutaiongelea sana. Kwa nini hatuongelea sana? Kwa sababu tulio wengi huu mlango hautuhusu, lakini tuna jukumu la kuhubiri kwa watu wasije wakafika huko. Kama kuna kijana unamuona anataka kuingia kwenye hizo dini akuwe awe kiongozi miongoni, mwambie mapema usije kaingia kwenye mlango usio ambao umefungwa. Mama, nakushukuru unizuia kwenda huko siku hii. Nitaka kwenda huko. Asante sana. Mungu alikuongoza, akubariki sana. Ukiona mtu anaelekea huko, mzuie kabla hajaingilia mlango uliofungwa. Tusome, imeandikwa sija nani anasema amemuondolea nafasi katika mti wa uzima. Sasa atakaa wapi? Mti wa uzima ni lugha ya Biblia ikimaanisha mbingu za Mungu, wokovu. Labda kama huyu sio atapata kwenye nini, labda kwenye moto wa uzima. Maana mti umeondolewa. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 10 wa 23 mstari ule wa 15, Mathayo 23:15 Biblia inasema, Mathayo 23:15 Biblia inasema, ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na katika nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Mnamfanya nenda anasomea na yeye anakuwa kama ninyi. Mnamfanya kuwa Mkristo. Mara nyingi wanajileta. Lakini kwani watu wanaenda kwenye makanisa ya uongo kwa kutafutwa? Unasikia jamani karibu kwenye kanisa letu. Wanaenda wenyewe. Lakini kuna ambao wanatafutwa wanaingizwa, bwana njoo tuunge mkono. Anasema mnamfanya mtu mmoja kuwa mwongofu na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Haya maneno ya Yesu ni nawapenda wote. Mazuri haya. Pana anatoa onyo. Anasema mnawafa. Ninyi wenyewe ni wana wa jehanamu. Maana mlango wenu ushafungwa. Sasa huyu mnayemuingiza kwa jina kwamba mnamhubiria, mnamzidisha kuwa mwana wa jehanamu, anawazidi mara mbili. Maandiko kama haya watu hawataki kuyasoma. Mimi maneno yoyote ya Yesu Kristo nitayasoma. Yamchukize mwanadamu sawa. Yamfurahishe sawa. Mimi najua aliko mbinguni anafurahia. Nitayasoma yote. Na wewe ndiye shahidi na wewe tutayasoma pamoja. Amina. Yes. Hivyo ndicho kilichoandikwa. Watu maona watu wanaoongeza na kupunguza na kupotosha neno la Mungu, na hata katika kuhubiri tu unakuta anahubiri uongo. Nabii wa uongo wote hawawezi mlango wao ukafunguka. Wanakuwa wameshaondolewa nafasi katika ule mti wa uzima, Biblia imesema, na wanakuwa ni wana wa jehanamu na wale wanaowahubiri. Na ndiyo sababu makanisa ya uongo ni mengi na watu wanaingia humo wanapotea. Ndiyo sababu watu wengi Biblia inasema watu wanaopotea ni wengi kwa sababu wanahubiriwa na hao ambao wanaofanya wawe wana wa jehanamu mara mbili. Ndio Biblia inachosema pale. Tusome, okay, point ya tatu, mlango wa tatu unaofungwa. Wa pili tumeona hawa watu wanafungiwa wakiwa bado hai. Ule wa kwanza ni katika kufa. Huu wa pili ni wa watu walio hai Wanaopotosha neno la Mungu ama kwa kuliandika tofauti kwenye Biblia ama kulihubiri kwa uongo kwa makusudi yao wenyewe. Hao watu hawaponi. Mlango wa tatu unaofungwa ni kuchukua chapa au kumsujudu mpinga Kristo nyakati zijazo. Sio muda mrefu. Tusome kutoka katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 14. Ufunuo 14 mstari ule wa 9 Biblia inasema. Mstari wa 9 Ufunuo 14 Biblia inasema hivi. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Kwa hiyo kuna vitu, kuna kupokea chapa, kuna kusujudu mnyama au sanamu yake. Kwa sababu mnyama atakuwa yuko sehemu moja, lakini itaenezwa sanamu sehemu zote. Kwa hiyo kuna sanamu lenyewe, kuna mnyama mwenyewe, kuna chapa, hivyo vitu vitatu. Katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake wa kuume. Yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mungu. Huyu mtu anatupwa, huwezi kutupwa kwenye moto alafu katolewa tena. Mtu akishaonjwa kwenye moto amepitiliza. Kwa hiyo huyu mtu kafungiwa mlango. Wakristo wote wa uongo waliohubiriwa na manabii wa uongo wataingia huko. Wanaweza wachache wakapona. Lakini nabii wa uongo ndio wamejaa makanisani na Wakristo wao wengi watakao kufa, watakao na watakao uwepo wakati huo, Mungu anaweza kawapa neema wachache au wakabadilika wakapona, lakini walio wengi wanaenda kwenye hili kundi. Pokea chapa na anaisujudu sanamu au anamsujudu mpinga Kristo, vitu vitatu. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo hicho hicho mlango wa 10. Tulikuwa 14 turudi kushoto. 13 Biblia inasema mstari wa pili Biblia inasema hivi. Na yule mnyama niliyemuona mstari wa pili Ufunuo 13 tusome 12 by the way. Tusome 12 badala ya 2. Ufunuo 13 mstari wa 12 anasema hivi. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Watu wanaomsujudia mnyama ni wangapi hapa? Ni dunia yote, si ndio? Kulingana na huu mstari. Na huku tumetoka kuona kwamba wanaomsujudia mnyama wanatupwa katika ziwa la moto pamoja. Kwa hiyo dunia nzima inaenda wakati huo, sehemu kubwa ya dunia inaenda kufanya nini? Kumsujudu na kuhukumiwa na mlango wake unafungwa. Chapa ya mnyama. Ni sehemu muhimu sana ya kufundisha kwa sababu ni sehemu ya watu kupotea. Sehemu ya kupotea. Ni ile sehemu tutakuja kulisoma tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo kwa undani. Ngoja tuishie hapo. Mlango mwingine unaofungwa, mlango wa huu mlango ni wa watu walio hai by the way. Wanaamua wenyewe hawajafa, wanamsujudu mpinga Kristo, wanapokea chapa ya mnyama au wanasujudu sanamu yake. Na huu mlango wa pili nao ulikuwa walio hai. Mlango wa kwanza ambao ni wa waliokufa ni ule wa kwanza tu. Hii mingine yote ni watu wanaamua wenyewe kwa wakiwa hai na macho yao, lakini hawawezi wakapona. Mlango wa nne unaweza kufungwa ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Hapa kuna fundisho la uongo nitaligusa kidogo, nitakuja kufundisha kama somo la kujitegemea. Tusome kutoka katika kumkufuru Roho Mtakatifu. Tusome katika kitabu cha Marko mlango ule wa 3. Marko 3. Marko 3 mlango wa 3 wa Marko mstari tusome ule wa 28. Marko 3:28. Biblia inasema, anasema amini amini nawaambia dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazozikufuru zote, bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele.
Ila atakuwa ana dhambi ya milele kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Hem, tusome pamoja, tufafanue pamoja na Mathayo 12:32. Biblia inasema Mathayo 12 ni sehemu moja, lakini ukiusoma unakuta kuna nyongeza ya maana ya lile andiko. 12 Mathayo 32 Biblia inasema, naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Huyo mtu kuna mlango uko wazi tena. Leo hii na anaeleza katika Marko mwishoni pale anaeleza vizuri, anasema kwa vile, turudi kwenye Marko 3 pale tulipoanzia tumeusoma na Mathayo 12 12:32. Tusome Marko anasema kwenye mstari ule wa Marko 3:28. Twende sasa mbele mstari wa 30. Anasema hivi, kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Kile kitendo cha Okay, mtu atakayemsema vibaya Yesu anaweza kasamehewa, hawezi kasamehewa? Anasamehewa. Leo wanakuambia usiwaseme manabii. Wengi ni waongo. Wanajificha nyuma huu mstari. Anasema hata Yesu mwenyewe ukimsema vibaya unasamehewa. Yesu na hao manabii wa uongo nani mkuu? Yesu. Anasema mimi mkinitukana sina shida. Ila kosa mtakapo, na Yesu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe hapa huwezi kusema kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu. Nina sehemu ndogo sana ya Roho wa Mungu. Haijanijaa. Sio kama nywele zangu zimejaa Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu tangia tumboni mwa mama yake. Tangia mbinguni alipokuwa, actually alikuwa ni Mungu mmoja huyo. Kwa hiyo kilicho hii ina apply sana, inahusika na wale watu waliokuwa wanasema Yesu anatumia nguvu za shetani. Juu kidogo alikuwa anasema anatumia nguvu za Beelzebul. Tusoma katika okay, Marko hii 3:10 na 3:22 anasema wakasema anatumia nguvu za Beelzebul mkuu wa mashetani na watumishi wake. Kwa hiyo hiki anachoongelea haongelei mtu mwanadamu yoyote yule au anamtumikia Yesu amtumikii Yesu, hapana. Anasema kama walinichukia mimi watawachukia ninyi. Kama walinitukana mimi watatukana ninyi, lakini kumtukana Roho Mtakatifu aliyekuwa yuko juu. Ndio anafafanua vizuri mstari wa 30 anasema kwa vile walivyonena ana pepo mchafu. Yeye mwenyewe kile kitendo tu cha kusema kwamba anayefanya ndani ya Yesu ni roho mchafu ndicho. Vinginevyo Mungu anasema zipambanueni roho, mjue kwamba huyu ni roho wa Mungu. Sasa mtu yeyote anayekuja kukwambia kwamba nina roho wa Mungu hata kama anaongea maneno yake eti umuogope, hapana. Ingekuwa imepingana neno anasema zipambanue roho. Mjue hii imetoka kwa Mungu haijatoka kwa Mungu. Mungu anasema manabii wa uongo ole wenu mara ngapi? Na anasema hata mimi mkinisema vibaya. Watu wengi wanaweza kusema Yesu ni mwana haramu ni nini? Kwamba injili wanaokoka vizuri. Lakini watu wakishaanza kusema kwamba Yesu alikuwa anafanya kazi kwa kutumia shetani, hapo sasa ndo wanafungiwa mlango. Hasamehewi katika ulimwengu huu na hata ule ujao. Ulimwengu mpya na mbingu mpya hawezi kusamehewa. Mlango umefungwa. Na watu wote wanaotumia nguvu za shetani katika jina la Yesu Kristo wameingia katika hilo kundi, hawezi kupona hata ukimpa injili namna gani. Unaenda unasikia wanatumia miujiza, sijui manabii wa uongo wale wote. Hawezi hata siku moja akapona. Anapotumia nguvu za shetani katika, yani manake ndiyo kumdhalisha Roho Mtakatifu. Kwamba huyu anayewahudumia, anayewaponya Roho Mtakatifu wakati ameenda Nigeria. Amemtoa Nigeria. Ndilo hilo andiko. Yaani ufunguo wa jibu lake ni kwa vile walivyosema ana pepo mchafu. Sio kwa sababu kwa vile walivyowasema watu wengine. Hapana. Kwa hiyo naomba ukitoka hapa kama una uwezo wa kumtaja wewe ni nabii wa uongo, mwambie. Hili andiko linakutuma kufanya hivyo kuliko kutokufanya, by the way. Hata mimi mkiona kwamba ni mnahisi na roho situmii Roho Mtakatifu, mniseme vizuri tu sana, mseme kwamba unatumia nguvu za shetani. Hakuna atakayehukumiwa hata mmoja.
Hata wewe unayetufuatilia kwenye mtandao ukichukizwa na haya mahubiri ukasema yule anahubiri kwa nguvu za shetani, unasamehewa sana tu, huna kosa. Ila sio ukasema Yesu alitumia Roho Mtakatifu, badala ya kutumia Roho Mtakatifu alikuwa amejazwa na nguvu za shetani. Hapo mtu asamehewe. Sema ya pili, usije ukatumia nguvu za shetani katika madhabahu ya Mungu. Huwezi kusamehewa. Ndio iliyoandikwa. Mlango unaofuata, unaofungwa. Huu mlango umefungwa nao. Hata samehewa katika ulimwengu wa sasa, hata ulimwengu ule ujao. Huyo mtu anaenda wapi? Ameshahukumiwa. Mlango mwingine usioeleweka, na naomba huu nitaugusa kidogo, najua wengine watabaki na mashaka. Hakuna tatizo kwa sababu maandiko hayajawa mengi, kwa sababu dunia imetudanganya, lakini nitaugusa, nitasoma maandiko matatu, nitakuja kuhubiri kama fundisho la kujitegemea, sio muda mrefu. Mlango mwingine ni dhambi ya ushoga. Dhambi ya Sodoma na Gomora. Katika miji yote iliyomuudhi Mungu, wengine aliwapeleka utumani mara 70, mara 50, lakini ilipokuja watu mji mzima, eneo lote linafanya dhambi ya ushoga likaiharadisha, Mungu alihukumu moja kwa moja bila msamaha. Na tusome maandiko. Tusome kitabu cha Warumi. Dhambi ya ushoga, mtu akiingia kwenye ushoga, ajue kwamba mlango wake wa rehema umefungwa ya wokovu. Hawezi kuokoka tena. Na ni wengi. Na kuomba wewe unayenifuatilia kutoka mbali na wewe ulioko hapa ambaye unaweza kuona marafiki kwa ubiri, hilo ni eneo ambalo ni mlango uliofungwa usiofunguliwa. Tusome kutoka katika kitabu cha Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 26. Warumi 1:26. Biblia inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Ndio matendo ya ushoga hayo yanaitwa usagaji, sihitaji kuuficha. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao walio haki yao. Turuke mbele kidogo mstari ule wa 32, Biblia inamalizia, sikuwa na muda tulishaisoma lakini tutarudia tena. Mstari wa 32 anasema, akiwaelezea hao watu sasa. Anasema ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo wala si hayo tu, bali wanakubaliana na hayo wanayotenda. Na watu wanaopenda ushoga, yamkini wanaweza wasifungie mlango, lakini anasema wamestahili hukumu ya mauti. Kwenye Biblia mauti ni hukumu ya kumkosa Mungu, ya kwenda katika jehanamu. Otherwise mauti ya mwilini watu wote. Biblia inasema katika Zaburi ya 116 mstari wa 15, anasema ina thamani sana mauti ya mwenye haki wake. Kama akiongelea habari ya mauti ya mwilini anaelezea kwamba ni kitu chema. Lakini anaposema ni hukumu ya mauti anakuwa anaongelea hukumu ya jehanamu. Hem, tusome katika kitabu cha Petro, waraka wa pili wa Petro, tunakaribia kufunga, tunaona tumeenda vizuri. Petro wa pili, nitaenda haraka naona muda bado kidogo. Petro wa pili 2 na 6 Biblia inasema hivi. 2 mpaka 6. Petro wa pili 2:6 anasema hivi. Petro wa pili mlango wa pili 6 anasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara, kigezo, kipimo, iwe ishara au mfano. Akaifanya iwe ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Yaani anasema kwamba alivyowahukumu Sodoma na Gomora, anasema ilikuwa ni ishara kwa hapo baadaye kwa ulimwengu. Ulimwengu sasa hivi unaingia katika ulimwengu wa mashoga matupu katika kila tukio. Anasema hao watu atawafanya kama Sodoma na Gomora. Usifikiri kwamba katika watu waliochoma Sodoma na Gomora kuna waliookoka wakapelekwa mbinguni wale. Ilikuwa ni wameingia moja kwa moja, mlango wao ushafungwa. Mlango mwingine unaofungwa. Mlango wa 6. Mlango wa kwanza tumeona ni ni mtu anapokufa bila wokovu. Mlango wa pili tumeona watu wanaoliharibu neno la Mungu, wanao chakachua, sijui tutumie neno, au wanaoligushi, wanaoharibu maana ya neno la Mungu. Na kulihubiri uongo. Mlango wa tatu tumeona ni kuchukua chapa ya mpinga Kristo katika siku za mwisho na mambo yanayofanana hayo. Mlango wa tatu tukaona kwamba ni kumkufuru Roho Mtakatifu, hasa yule aliyekuwa amemjaa Yesu Kristo, na ambayo sasa hivi Yesu Kristo ambayo ni kanisa, watu wanaohubiri kwa kutumia nguvu za Beelzebul kwenye makanisa. Mlango wa 4, wa 5 actually ni ulikuwa ni dhambi ya ushoga tumeona. Mlango wa sita ni huu nao unawahusu watu walio hai. Hii milango yote ni ya watu walio hai. Mlango unaofuata wa sita unafungwa ni kuisikia injili na kuikataa mara nyingi. Yaani mtu unampa injili, unampa tena, yani anaisikia sehemu tofauti na sio lazima uwe wewe, anaweza kaipokea mtu mwingine akang'ang'ana akashika labda dini kwa muda mrefu. Akashika dini yake akamkataa Yesu. Inafika sehemu fulani Mungu anasema sasa muda wako wa kuipokea injili umeisha, wana nizamu ya watu wengine, wewe hawezi akarudi tena. Hem, tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 28. Matendo ya Mitume tuko kwenye mistari minne ya mwisho ya kufunga. Matendo ya Mitume 28, Biblia inasema, Matendo ya Mitume 28, Biblia inasema kuanzia mstari ule wa kuanzia 25 anasema hivi. Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao Paulo alipokwisha kusema neno hili moja ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zenu kwa kinywa cha nabii Isaya. Unaona, kwanza aliyenena ni kinywa kilichotumika ni cha nani? Cha nabii Isaya. Aliyekuwa ananena ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito wa kusikia na macho yao wameyafumba, hawataki kuona, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo na kubadili nia zao nikawaponya wakaokoka. Hawa watu ni watu ambao Paulo alikuwa anawaambia kwamba hili andiko lilo neno la nabii Isaya, na Isaya alikuwa anaambia watu wake na anatuambia sisi. Lakini Paulo anawaambia Wayahudi walikuwa amewahubiria muda mrefu. Akasema sasa hili jambo limetimia kwenu. Muda mmesikia vya kutosha, mmeamua kufumba macho, mmeamua kuziba masikio. Mstari wa 28 anasema basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa nao watasikia. Unachukuliwa, unatolewa kwa hao, unapelekwa kwa mtu mwingine. Inaweza ikawa ni kundi la watu, inaweza ikawa ni mtu mmoja mmoja, ni fundisho kubwa, sina muda wa kuyapitia maandiko yote lakini tunaweza kusoma kidogo katika Petro wa pili mlango ule wa pili. Tulikuwa kwenye Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 6, sasa twende mstari ule wa 20 na 22. Biblia inasema hivi. Petro wa pili mlango wa pili mstari ule wa 20, Biblia inasema mstari wa 20 Petro anasema mstari Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 20. Biblia inasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, kwa maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua, kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Mstari wa 22 anasema lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kwamba mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Huu mstari watu wanautumia kwamba mtu anaweza kama ameokoka alafu akaupoteza. Pana. Anasema ni watu ambao walishasikia lakini hawakupata wokovu. Anapewa injili, anapewa injili.
Na kama wenyewe kama ulivyo hautoshi kuonyesha moja kwa moja kwamba huyu mtu aweza kusamehewa. Lakini ukiusoma na huku tuliko kishasoma kwamba tunapomsikia Yesu Kristo tumpokee. Tusisubiri baadaye, au tusiposikia, tusipoelewa basi tufanye bidii tuelewe ili kusudi tupate muda wa kumpokea. Mlango huo haujafungwa. Tunasoma mstari wa pili kutoka mwisho. Tusome katika kitabu cha Ibrania. Tuko kwenye Petro wa pili, twende kushoto kidogo kwa Biblia. Petro wa pili 6. Waebrania. Waebrania 6. Mlango wa 4 Biblia inasema hivi. Waebrania 6:4 Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo wakaanguka baada ya hao, haiwezekani tena kuwafanya upya hata wakatubu. Anaendelea hapo. Naomba ieleweke kwa sababu nimelisoma hana maana kwamba ukishampokea Yesu Kristo labda ukatenda sana na dhambi sana kama za Daudi huwezi ukapona, hapana. Anaongelea watu waliokushajua nuru wakamjua Roho Mtakatifu lakini wasimpokee ili kusudi. Anasema na wote waliompokea walipewa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Yaani anakataa kuwa mwana wa Mungu lakini alishajua habari za Roho Mtakatifu, anamjua Mungu, yaani amepata wokovu lakini ameuelewa. Sasa anakuwa anasubiri nini? Kwamba aje uelewe mara ya pili. Anasema kwa vile hakuupokea baada ya kuelewa, basi hana nafasi tena kwa sababu tayari alishajua, kilichobaki ni yeye mwenyewe kuamua tu. Kwa hiyo hapati muda tena mwingine wa kujulishwa kwa sababu tayari anajua. Kwa hiyo mlango unafungwa katika hiyo hatua. Mwisho kabisa, mlango unaofungwa usio kuhusu wewe wala nini mtu yote ni mlango wa Yuda Iskarioti. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 26 ndio mstari wa mwisho kabisa kwa leo. Mathayo 26 24, Mathayo 26 24 Biblia inasema mwishoni kabisa mwa Mathayo 26 mstari wa 24 Biblia inasema anasema mwana wa Adam aenda zake kama ilivyoandikwa. Lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adam. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Hatuna haja ya kusoma sana. Sehemu nyingine anasema bora hata angefungiwa jiwe akatupa kuliko kwenda moto. Kwa hiyo mlango wa Yuda Iskarioti ni wa kwake mwenyewe. Maneno haya yanatisha lakini hayakuhusu. Kwani kuna mtu ambaye ni Yuda Iskarioti hapa? Lakini Biblia imeweka kwa makusudi kusudi tujue kwamba pia Yuda naye alihukumiwa. Anasema bora huyu mtu asingalizaliwa. Na kilichomsumbua Yuda alikataa kumwamini Yesu Kristo japo aliona kila uzito wa kazi ya Yesu Kristo. Kwa sababu hata yule akida alivyoona mambo yaliyotokea kwenye kifo cha Yesu alisema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Alimkiri pale. Na kama alipata nafasi ya kuongozwa alilikiri jina la Yesu Kristo akapata mbingu. Lakini Yuda alikuwa na Yesu muda wote. Aliufanya mgumu moyo wake, akajifungia mlango, anasema heri huyo mtu asingalizaliwa. Basi tuishie hapa. Mungu tunakushukuru tena kwa neno la leo. Asante Mungu kwa kila mmoja aliyejihudhurisha na asante kwa hao wanaotufuatilia kutoka mbali. Baba tunaomba Kristo ulio hai neno lako likatutengeneze katika miili yetu na zaidi sana tukaendelee kuuthibitisha wokovu wetu. Ukabariki kila mmoja, utubariki siku ya leo, bariki wiki yote inayokuja Mungu. Atukinge na magonjwa, akatukinge na njaa, akatukinge na vifungo na mashambulizi na maneno maovu, bali Mungu baraka yako na amani yako ikaijae mioyo yetu. Ukatupe usingizi mzuri kipindi chote, ukatupe kukutafakari, ukatupe kula na kunywa roho na mwilini, na Mungu ukatukumbushe kutenda mapenzi yako. Baba tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kushukuru na kupokea. Amen.